Today because of the resurrection of Jesus.
Ambao Mungu ametupa siku ya leo kupitia ufufuo wa Yesu Kristo.
Number 4, power over evil.
Nne, nguvu ya kuzidi maovu.
Power over evil.
Nguvu ya kuzidi maovu.
There are so many evils that are happening even in our families.
Kuna maovu mengi ambayo yanatendeka hata katika familia zetu.
As you go to sleep at night, there are people who are not sleeping at night.
Ukienda kulala usiku, kuna watu walali.
People are planning evils against your life.
Watu wanakupangia mabaya.
But in these seven powers we receive from the cross,
Kupitia hizi nguvu saba tunapata kutoka kwa msalaba,
there is power over the evils.
kuna nguvu
So from today, every evil that are being planned
kuanzia leo, yale maovu ambayo yanapangwa kinyume na maisha yako, kinyume na masomo yako, kinyume na watoto wako, Mungu ametupa nguvu
against your life, against your education, against your children, Jesus has given us this power to overcome. And we have overcome by the blood of Jesus.
na tunapita kupitia Yesu.
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
No evil shall attack our children.
Hakuna maovu yatazidi watoto wetu, hakuna maovu yatazidi,
No evil shall attack our families. No evil shall attack our families.
hakuna ndoa
Our marriage will be covered by the blood of Jesus.
ndoa zetu zita.
That's why we are here to celebrate the fire of Jesus.
Ndio maana tuko hapa kusherehekea ufufuo wa Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
So there is power in the death
Kuna nguvu kupitia kifo kwa Yesu Kristo na ufufuo wa Yesu Kristo.
and the resurrection of Jesus Christ. It gives us hope to live.
Inatupa matumaini ya kuishi,
It gives us hope to overcome.
inatupa matumaini ya kushinda.
We challenge even the evil.
Tunayashinda maovu.
Hallelujah.
Amen.